Katika kikao maeneo ya Karen, ujumbe wake leo wa kusaka kura kwa uchaguzi mkuu mwakani, akaeleza kuwainua walio na talanta na hawajabahatika kujiendeleza kimasomo waweze kujimudu.
Wafanyakazi ya ujenzi ya nyumba kwa mfano yani plumbers and carpenters and masons na kadhalika. Wao saa ingine wao wafanya kazi, lakini kwa sababu hawana ujuzi, hawana vitambulisho au makaratasi.
Na kuwa serikali yake itawaondolea makritiba kuona kazi na biashara zao zitanawiri, kwani sekta hii ni moja kati ya zile zinachangia kwa kukua kwa uchumi wa nchi hii, wengi wakijipa pato kwalo.
Tumesema tunataka kumaliza haya, kuleta ile kitu inaitwa the RPL ambaye itatambua ujuzi wa mtu na kumpatia yeye shahada ambayo anaweza kutumia kikazi, ili ionekane ya kwamba yeye ana na ujuzi yake inatambulika. Hii tutaleta na tutamaliza hii mambo ya unyonyeshaji katika hii sekta ya jua kali.
Baadaye akawahusisha wafanyabiashara maeneo ya Eastleigh, ambapo wandani wake wamechukua fursa hiyo kukashifu wapinzani wao wa Kenya Kwanza kama wasioweza kuwafaa kwa biashara zao.
Samoei Ruto is user unfriendly. He will defraud your businesses. He will bring down your businesses. He will destroy your businesses. Raila Amolo Odinga will create a conducive atmosphere, a favorable environment, and an enabling environment for you to do businesses. La mwisho.
Mapenzi ya Mungu, inshallah, tarehe 9 mwezi wa 8 Rais wa Jamhuri ya Kenya atakuwa Raila Amolo. Na sisemi hivi kwa sababu mimi ni mtu ya Raila. Nasema hivyo kwa sababu mimi najua ya kwamba wale watu ambaye wanapigana na yeye ama upinzani wetu ni watu ambaye hawafai kuongoza nchi hii.
Wengine wakionekana kusifia kinara Odinga na jinsi serikali yake itakapofaa na kuwahusisha Wakenya wote katika meza.
And I want to say to you that the government that the Right Honorable Raila Odinga is going to form will be a government that will reflect the face of Kenya.
Wafanyi biashara hao wakamfanya tabiko, ishara ya kuwa watampa uongozi kwa kura zao bila dukuduku.
Kwa shal na kofia ndio hiyo, mpigeni baba makofi. Baba, sir, now we declare you as a Somali elder, the Eastleigh community elder and leader. Ndio hiyo sasa, hiyo inaitwa shawl, hiyo inawekwa kwa nini shoulder, na sasa utapewa bakora. Hiyo ndo na twanga nayo hii watu yote hii. Hii watu twanga eh. Beba juu, beba juu, beba, baba eh. Baba eh.
Kaahidi kuwaboreshea mazingira, kufanyia biashara zao na mengine ya kuwanufai kwa siku 100 baada ya kutoa uongozi.
100 days of the Baba's government, mtaona mabadiliko makubwa yale ambayo naita the low hanging fruits, na karibu nitatangaza yale ambayo mimi nitafanya ndani ya siku 100.
Quinton Musyoka, Undugu TV.